Katika kuitikia wito wa serikali kwamba kila kitu kiweze kufanyika kwa njia ya mtandao, BRELA pia tumekwenda hatua mbali zaidi, ambapo mtu unaweza ukafanya kazi zote za kusajili makampuni na majina ya biashara na hizo huduma zote zinazotolewa na BRELA unaweza ukazifanya kupitia mtandao. Kwa hiyo unahitaji kusafiri au unahitaji kwenda sehemu yoyote, ukiwa popote kijijini, ili mradi unachohitaji pawepo na mtandao wa kuwezesha kuingia kwenye internet. Kwa hiyo unaweza ukaingia uka access ukafanya. Na hizo huduma zetu zinapatikana katika mtandao wetu ambao ni www.brela.go.tz. Kwa ufupi, ambacho naweza kusema sisi BRELA ni lango. BRELA ni lango, ndio gate linalofunguliwa kwa ajili ya kukuwezesha kufanya biashara. Kwa hiyo kazi yetu ya kwanza kabisa sisi kama BRELA ni kutoa huduma, kufacilitate mtu kufanya biashara. Kwa hiyo sisi BRELA kazi yetu sio kukwamisha. Sisi tuko hapa kwa ajili yetu tukusajili, uende benki. Umesikia leo hapa kuna benki ilikuwa inatangaza kwamba watu wanafungua account, wanafanya biashara, alafu account yake hiyo hiyo binafsi ndio hiyo hiyo inatumika kufanya biashara. Kwa hiyo sisi tukikusajili ukawa ukishajisajili, maana ukienda benki utafungua account ya biashara kwa jina ulilosajili. Kwa hiyo utakuwa na account tofauti ya binafsi, utakuwa na account ya biashara. Kwa hiyo ukitoka pale ukaenda kwenye leseni, itakuwa rahisi kupata leseni. Kwa hiyo ukishaanza na BRELA ni kwamba umefunguliwa katika nyanja nyingine zote, unaweza kwenda kufanya kazi zako na kuhakikisha kwamba unatambulika kisheria. Pia kwa sasa tuna zoezi ambalo linaendelea ambalo ningependa kuwahamasisha wamiliki wa makampuni na majina ya biashara kwamba kwa sasa kuna wale ambao walisajiliwa kabla hatujaingia kwenye mfumo wa online kwenye mtandao. Sasa tunawaomba na wao wauishe taarifa zao ili makampuni yao yaweze kuingia kwenye mtandao. Kwa hiyo sio hii masuala ya mtandao sio kwa makampuni mapya tu, bali na hata na yale ya zamani. Majina ya biashara, kama una jina la biashara la zamani, tunawaomba pia na wao wauishe taarifa zao ili ziingize kwenye mtandao popote walipo waweze kuonekana. Faida za kuwa kwenye mtandao ni kwamba ni rahisi hata ukienda benki, ni rahisi mtu akiingia kwenye mtandao anakupata. Alafu ukiwa kwenye mtandao taarifa zako hazipotei. Taarifa zako zinakuwa intact. Kwa hiyo sio kwamba leo cheti kimechanika, sijui leo imekuwaje. Ikiwa ndani ya mtandao you can access, unaweza ukaipitia popote pale ilipo. Pia faida nyingine ya kuwa kwenye mtandao, mamlaka nyingine zinaweza zikakuona, ikiwa TRA, ikiwa benki, ikiwa wapi, unapotaka huduma, mtandao wetu zinasomana na mitandao mingine. Kwa hiyo ni faida kwamba hutahitaji kwenda na karatasi kila mahali unapokwenda.